Chanzo cha mto Ruvuma, na huku ndo kwenye hifadhi ya milima Matogoro. Huu ni marekebisho ya kawaida ya barabara hizi ambazo zinaenda kwenye hifadhi ya milima Matogoro, ambapo TFS huwa wanapanda miti ya asili kwa ajili ya kulinda mazingira. Kwa mtambo huu unafanya kazi ya upanuzi wa barabara. Baada ya hapo yatakuja kazi itakayoendelea ni kazi ya kuumba tuta. Baada ya kuumba tuta, tutaweka changarawe na kuweka makaravati kwa ajili ya kulinda barabara na kupunguza kasi ya maji. Mradi huu unafanywa na kampuni ya Jambela Limited ya Songea na unaendeshwa na hifadhi ya misitu ya Matogoro, na tunategemea kufanya hii kazi kwa muda wa miezi 4 hadi kukamilika. Changamoto sasa hizi tunazopata ni sasa hizi ni kipindi cha masika, kwa hiyo kazi itachukua muda, inaweza ikazidi miezi 4 kutokana na hali ya hewa ambayo iko sasa hizi, ila tutajitahidi kufanya kazi kwa muda kusudi shughuli za watu wengine ziendelee kufanyika kama kawaida, hasa maanake huku tujue kabisa watu wanajua kuna minara ya simu ya TTCL, Zantel, Halotel na Airtel na Tigo nao pia wako huko. Kwa sisi tunafanya hii kazi kwa ajili ya kufanikisha shughuli hiyo, watu waweze kupita vizuri, watu minara na watu wahifadhi wa msitu wa Matogoro.
Baba, mradi huu umegharimu kiasi gani?
Mradi huu umegharimu hela ya Kitanzania shilingi 325 ambayo unagharimu barabara iko kilomita 9.5 na tunajenga reli kwa ajili ya waenda kwa miguu kuna maeneo ambayo mashine haziwezi kupita, sababu upande huu unaona huku magari yanapita hadi kufika kilele cha mlima. Alafu ila kuna upande wa pili wa barabara watu wanapenda kupanda huo mlima kutumia wanapanda kwa miguu. Na hiyo ni moja ya utalii ambao watu wanapenda utalii kwa kutembea kwa miguu kuja kuona hii safu ya milima. Kwa nako tunafanya kazi kule, tutajenga reli kwa ajili ya kusaidia watembea kwa miguu waweze kupita kwa ufanisi, hasa kipindi cha masika waweze kupita kipande chote cha masika, waweze kupita maeneo haya. Kipindi hiki cha masika mlima huu unakuwa evergreen kama unavyouona.